Hapana. Kuna njia nyingi za kupata miradi, na moja ya njia mtu anaweza kupata miradi inaweza kaangalia kipaji chake.
Mhm.
Unaona, akasaini mkataba kupitia kipaji chake. Je, anafanya nini? Na ndio maana mimi namshauri mtu anasema mimi na biashara kubwa, nasema okay, wewe kwanza kipawa chako ni kipi? Unaweza ukaanzia hapo. Je, kitu gani ambacho uko nacho mkononi kwa huo muda ambao unaweza kufanya je ukaanzia hapo, kwa sababu vipawa vina nani vinauza sana.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Mm.
Japokuwa haviuzi haraka, kama mtu atahitaji afanikiwe kwa haraka, lazima awe na uvumilivu kukijenga na kuendelea, lakini ni vizuri zaidi.
Eh, lazima uwe na uvumilivu. Mm.
Lakini pia mtu anaweza kaanza matangazo, achukue bidhaa za watu wengine, aende kwenye Kariakoo kule kuna bidhaa nyingi sana.
Asitangaze.
Bwana, naomba nipige picha, nianzie hapo, nipige picha ni posti kama ni mitandao, wajue kabisa nauza bidhaa. Wakihitaji nakuja kuchukua kwako, basi tuna bargain, unipe kiasi fulani.
Mm.
Ndio maana kuna hao mawinga, umeona, ana hela, ana mtaji
Mm.
Lakini anatumia vitu, yes.
na hajakopa, lakini bado anazidi kupata fedha. Kwa mtu lazima aangalie njia gani zingine tofauti na hiyo kukopa tu.
Kwa shida ipo kwenye fikra.
Mm.
Hapo fikra, ana nini mkononi hawezi kujua. Mtu mwingine ni mwongeaji, hawezi kutumia uongeaji vizuri, anaweza
Sawa sawa.
Unajua
kawashawishi watu.
Mm.
hata Mungu alimuuliza Musa una nini mkononi?
Una
Akamwambia nina
Of course,
nini?
fimbo.
eh.
Yaani una nini mkononi?
Mm. Cha kuanzia kipi?
Cha kuanzia kipi? Usije ukasema sina kabisa, hamnaga kutokuwa na kitu kabisa.
Mm.